Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umetakiwa kuhakikisha unawapa hadhi wanachama na watoa huduma wa mfuko huo kwa kuwa wao ndio wanaofanya mfuko huo kuwa na mafanikio makubwa na hivyo kuwa miongoni mwa mifuko bora ya bima ya afya barani Afrika. Faraja Kiongole anataarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu mstaafu wa mfuko huo Bwana Emmanuel Humba amesema ni wajibu wa viongozi na watendaji wa mfuko huo kutambua kuwa mafanikio ya mfuko huo katika kipindi cha miaka 14 iliyopita umepitia safari ndefu ambayo bila dhamira ya dhati ya viongozi wa nchi ungekuwa umekufa, na ndiyo maana nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikija hapa nchini kujifunza juu ya uendeshaji wa mfuko huo.
Lifanyeni shirika hili liwe ni shirika ambalo kwa lugha ya Kizungu linaitwa a learning organization, shirika linalojifunza, msiwe shirika mgando.
Ninyi mashuhuda ya hali ilivyokuwa. Nchi nyingi katika bara la Afrika zimekwama kuanzisha mfuko kama huu kutokana na kukata tamaa na kwa sababu changamoto za kuanzisha kitu kama hiki ni nyingi sana. Kipekee napenda kupongeza mkurugenzi mstaafu mkuu, ingawa ilikuwa muda mfupi, lakini tulishaona juhudi zake.
Kwa zaidi ya miaka 10. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.